Al-Anfal, baada ya kusema waalafa baina qulubihim, akamwambia mtume wake, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, hata kama ulitoa Muhammadi vilivyomo katika ardhi vyote umemiliki wewe mali yako, ili nyoyo za watu zikuelekee zikupende, mimi nakataa. Ma alafta baina qulubihim, usingeweza kuziunganisha kati ya nyoyo za watu zikakupenda zikakuamini na zikawa ziko tayari kutoka roho mwanzo wao kabla yako wewe. Siku ulipotangaza ukasema, e Muhammadi, la yu'minu ahadukum, kabisa hawezi kuamini mmoja wenu imani kamil, hatta yakuna Allah, mpaka awe Mwenyezi Mungu ahabba ilaihi, ndiyo anaopenda zaidi kwake, hatta yakuna Allah wa rasulahu, mpaka awe Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, ahabba ilaihi, ndiyo anaopendwa zaidi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko wote wengine ukiwaacha wale hao. Na siku ulipojitaja mwenyewe, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, hawezi kukubalika mtu imani yake kamil mpaka yawe matamanio yake, mapenzi yake ya moyoni yako tayari kufuata mambo nilokuja nayo mimi. Tizama, unatamka maneno hayo, hayo ni maneno ya kijabari, hayo ni maneno ambayo ndani yake yanaonyesha kama kuna kiburi maalum. Lakini watu hawakuona kuwa ni kiburi, waliona kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amekuja na kheri kutuletea sisi, na imani yetu haiwezi kukubaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka tuwe tayari kumfuata yeye. Ulipotamka maneno hayo, watu wako tayari. Siku ulipowauliza katika vita vya Badri, vita vya kwanza kupambana waumini na makafiri, vita ambavyo hawakuwa tayari waumini kuvikabili, hawakutoka kwa ajili ya vita. Ulipowakabili waumini wachache wapatao 313 kupambana na makafiri waliotoka makwao kwa ajili ya vita, wana silaha kamili, wamechukua pombe nyingi kustarehea baada ya ushindi, walikuwa na overconfidence ya kushinda, wamechukua na wanawake wa kuwachezea nachi na taarabu kuwaimbia baada ya ushindi, wakiwa na silaha kamili na wanyama wa kupanda. Waislamu wakipokezana wanyama, kulikuwa na farasi wawili tu katika watu 313, kuna farasi wawili tu wakipokezana, wamekanyaga jangwa kwa miguu. Siku ulipowakabili wachache hao kuwaambia, mnasemaje? Mwenyezi Mungu ameniambia tu wakabili makafiri hawa. Kweli sisi tulitoka kwa ajili ya msafara wa mali wa Abu Sufiani, lakini umetupotea, ushapita njia ya ufukweni kwenye bahari na ushakwenda zake Maka. Sasa iliyobaki hawa walioko mbele yetu, sisi tunaambiwa tu wakabili. Nini walijibu? Na alianza kwanza kuwauliza Ansari kabla ya Muhajirina, kwa sababu wale ndo wageni. Mnasemaje Ansari? Walijibu watu kwa pamoja kauli yao ya kwamba sisi tusemavyo, ukikanyaga kisima na tukakuona unazama hivi hivi, au matope, chemchem ya matope, tunakuapia wallahi tutakanyaga hapo hapo tufe sote. Umetosheka Muhammad? Basi sema tuwe kama ni vita tutapambana vita sasa hivi na zitoke roho zote leo, hiyo ndo basi. Kisha akawageukia Muhajirin, mnasemaje? Wenzenu wamesema hivyo. Muhajirin nao wakasema, sisi hatutokwambia kama Mayahudi walivyomwambia Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe Musa na Mola wako mukapigane hata ushindi ukipatikana, sisi tuko hapa tunangojea, mtatuita kwa mikono au kwa bendera au kwa vikorombwe au kwa vifijo, jamani njoni, tushawashinda tushawateka, ama hapo tutakuja. Lakini hivi hivi tu, inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sisi Muhammadi hatutosema kukwambia wewe hivyo, bali sisi tunasemaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane. Inna ma'akuma muqatilun, sisi tuko pamoja na wewe wenye kupigana. Akatosheka Muhammadi, Akawa na kinaya, akaona sasa kweli Mola wake anamkumbusha baadaye katika sura hiyo Anfal iliyoeleza matokeo ya vita vya Badri baadaye, akamwambia lau anfaqta ma fil ardi jami'an, hata kama ulitoa vilivyomo katika ardhi vyote. Ardhi imekusanya mali nyingi, chini ya ardhi huko kuna dhahabu, kuna petroli, na katika bahari kuna lulu na almasi na jauhari, na kuna marijani, na vile vile kuna maadini nyingine mbalimbali. Na juu ya ardhi kuna mimea, mimea toa mazao ya kila aina. Juu ya ardhi wanaishi viumbe watukufu kuliko viumbe vyote binadamu. Katika ardhi kuna wanyama, baharini huko hakusemeki neema zake. Laiti Muhammad anaambiwa kama amemiliki vilivyomo katika ardhi vyote ili azivute nyoyo za binadamu zimkubali, anaambiwa na Mola wake ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuunganisha kati ya nyoyo zao, walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu allafa bainahum, ndiye peke yake aliyeunganisha nyoyo zao, kwa sababu yeye ndiye muqallibal qulub, nyoyo za viumbe vyote viko kwenye kabdhi yake, min asabi'i rahmani. Walakin Allah allafa baina qulubihim. Asije akadanganywa mtu ya kwamba yuko mtu ana ujuzi wa kuyavuta mapenzi katika moyo wa mtu huko ukampenda mwingine huko, asidanganywe mtu namna kama hiyo. Hii ndiyo Qur'ani. Qur'ani hii ni maneno ya huyo tunamwabudu, tukawa twamtamkia takbira za kuhirimia, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Haya ndiyo maneno yake. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani aliyekuwa msema kweli kuliko Mwenyezi Mungu? Waman asdaqu min Allahi haditha, na nani mwenye masimulizi ya kweli kuliko Mwenyezi Mungu? Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, basi kuna mazungumzo gani tena baada ya maneno haya watu watakubali waamini? Wasidanganywe watu kwamba yuko mtu anaweza kati ya mapenzi. Utahamaki, unatwikwa mzigo mkubwa, mahirizi yamejaa mgongoni, mengine shingoni, mengine miguuni. Nini maana yake? Upate kuolewa mwanamke. Nini maana yake? Upate mchumba ewe mwanamme. Usije ukadanganywa hayo. Tengeneza tabia zako, elekea kwa Mola wako. Kupendwa kote wewe Mwenyezi Mungu ndio atakayekupendesha kwa watu.